Kama ambavyo nilikuahidi kutoka sehemu tofauti tofauti kuwa nitakuwa na watu tofauti tofauti wenye vipawa tofauti tofauti wenye vipaji tofauti tofauti. Leo msafiri, mtu ninayetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nimedondoka maeneo ya Mtongani. Kuna mheshimiwa fulani nimekuja kuonana naye hapa, lakini kuna mtu nikawa nimekutana naye mwenye kipawa, mwenye kipaji, lakini anashindwa kuipaza sauti yake baadhi ya watu wengine wamfikie. Nikaona sio vizuri sana nikiachana naye bila kufanya interview na huyu mtu. Nafikiri atajitambulisha mwenyewe kwa namna moja ama nyingine, anaitwa nani, anatokea wapi, na kazi anazozifanya ameanza mwaka gani, na kuna income gani anaipata kupitia kipawa alichonacho. Kaka, mambo vipi?
Shwari naje?
Ah, Mungu anasaidia, pole na majukumu.
Tushapoa kawaida.
Naona hujulikani, lakini umenyuka vitu fulani hivi. Nikisema nikuangalie chini mpaka juu, nikiangalia mkononi hapo naona kuna vitu vya madini tofauti tofauti. Ndugu yangu, hongera kwa hilo.
Asante sana, asante sana.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Kasim Juma Hussein almaarufu kama wanaoniforo kwenye peji zangu wananipata kwa jina la Adirun, Mr. Adirun Official Theory.
Mr. Adirun Official.
Official, yeah.
Ndio jina hilo ambalo uko kwenye peji za mitandao anatumia hilo jina. Okay, hii kazi ambayo unaifanya umeanza lini?
Kisema kuanza ni muda, kwa sababu nilianza kwenye talent kama uimbaji, and the next time nikaenda kuinvest muda kwenye kusoma. Kwa hiyo nikaenda kusoma katika chuo cha mheshimiwa maarufu ambaye anatambulika kwa jina la Mohamed Matona. Pale ndo nikaenda kusoma. Kwa hiyo asili niliandika tarehe yangu ya tokea kusoma mpaka nao naweza tukasema niliinvest muda kama miaka 4 hivi. Na
Uliinvest muda kama miaka 4 kusomea hiki ambacho leo unacho.
kwenda kwa ajili ya kwanza sasa kufuatilia official ya hizi talent zangu.
E bwana, hiki ni kipaji lakini kipo ndani yake. Kwa maana ya kwamba ukitoa kipaji kuna elimu pia. Tuelewane hapo, kuna vitu viwili tofauti. Kuna kipaji alafu kuna elimu. Baada ya kuona yeye ana kipaji, akaona bora akatafute elimu ili imuendeleze kwenye kile ambacho yeye anakiamini. Ndani ya miaka 4 ameenda kusomea kitu kimoja. Sasa tunakuja kujua ndani ya miaka 4 hii changamoto gani huyu mtu ambazo amekutana nazo mpaka leo hii yupo hapa alipofika. Kaka, samahani, kuna changamoto gani ambazo kubwa umekutana nazo kwenye hiki ambacho unakifanya?
Ukizungumzia swala la changamoto, wenyewe wanasema kila mwenye tageti mara nyingi huwa na changamoto ya kukubali au kutakiwa ainvest muda, awekeze muda juu ya kile anachokifuatilia. Kama ukitizama muonekano wa kimaisha ya Kitanzania, manake Tanzania unapozungumzia kwamba ili uweze kufanya kitu sharti lazima upambane. Sasa kipindi unapotaka kuinvest kusoma, kipindi ambacho unatakiwa usake tonge, hapo kidogo kunakuwa na changamoto. Changamoto inayokuwepo ni ule muda wako ambao unatakiwa muda huo usake tonge na muda huo uweze kuinvest akili katika kusomea kitu fulani. Kwa hiyo changamoto inayokuwepo ni kuweza kuachana na jambo fulani ili ufanye kitu fulani kwa ajili ya kutengeneza next target. Kwa hiyo changamoto ni kuinvest muda sana.
Kwa maana ya kwamba unaweza ukawa unapambania hili, lakini nyumbani kama una majukumu mengine hichi kitu huwezi kuendana nacho.
Maana yake kama unakuwa unalipambania hili mawili, uwe unaweza kuinvest muda huku unapambania familia, maana yake kidogo unakuwa unatumia nguvu kubwa ili mradi kuweza kupata muda akili yako irelax kwa ajili ya kujua masafa ya kinotation kama yanavyojulikana jinsi yalivyokuwa na changamoto zake, lakini muda huo huo ujue ni kiasi gani familia itakwenda sawa. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa katika kuinvest muda huku na huku upate kuweza kuinvest muda kuweza kuisimamia familia yako.
Hiki kitu ina maana kama akili haijatulia huwezi kuelewa chochote.
Inategemea, lakini nikivuta kumbukumbu mara nyingi profesa wetu ilikuwa kama unapokuwa akili yako haipo sawa, huwa anakuambia ukapumzike kwanza, kwa sababu ni ngumu Kuweza kusoma vitu vinavyoendana na masafa ya kinotation ya hisia kipindi ambacho akili yako haipo vizuri. Hili linakupa wakati mgumu sana.
Nimeona wakati unapiga awali notation hiki kifaa kipo tofauti kabisa na gitaa. Ni tofauti sana. Gitaa mtu yoyote anaweza akachukua akaangalia akajua kwamba hapa kuna D, hapa kuna E, hapa kuna, yani gitaa lina vyumba. Lakini hiki kitu ambacho wewe unapiga hakina vyumba. Unajuaje kwamba hapa nipo kwenye D, hapa nipo kwenye C, hapa nipo kwenye E, hapa nipo kwenye herufi fulani, ili uendane na yale mandhari ambayo unatamani kuimba? Kwa maana kwenye kila nyimbo kuna baadhi ya herufi ambazo zinatumika, ama nakosea hapo?
Ni sasa
Ehe, sasa nimejaribu kuangalia hiki kifaa ambacho wewe unapiga, lakini hakina alama, kwa maana kwamba kujua hapa kuna D, hapa kuna A, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki. Ni vidole vyako tu mwenyewe na kile ulichokiseti. Sijaelewa hapo kuna utofauti gani kati ya hiki unachokifanya wewe au unachokipiga wewe na gitaa.
Tofauti ipo, tunaweza tukasema kuna usemu kwa sababu vyote ni instrument of music, kuna usawa, lakini kuna utofauti kwa sababu ndani ya violin unaweza ukapata nota nyingi kuliko gita. Manake violin unaamua wewe uitumie vipi. Manake kama utataka kuitumia, tukizungumzia masala mazima ya kodi ki world tuna kodi mbili, English na Arabic kodi. Kwa maana yake
Nimeipata hapo. Kinota duniani tuna kodi hizi, kuna Arabic alafu kuna English. Tutakuja baadaye hapo. Ehe, manake
ambako wenyewe wanasema ni kwa watu wa music wanaweza wakasema ni Baibuda na gospel, mazingira fulani kama ya Kienglish na Baibuda. Kwa hiyo katika hili manake katika violin ili uweze kupata masafa ni lazima usome distance za vidole. Kwa hiyo kule uwaga tunatumia kupima. Kipindi unavyoanza unaanza kwa masafa ya kupima, kujua kwamba nota ya kwanza mpaka ya pili ina distance gani. Kwa maanake ukishajua hilo la kwanza, lazima kwanza uanze kujua hizi nyuzi nne zinaitwaje. Kwa hiyo kuna G, kuna B, kuna A, kuna E. Kwa hiyo ndani ya hizi A, E, G na D ndio zinazokuja kuzalisha masafa mazima ya do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, ambayo inategemea kama skeli itaanzia kwenye re, kama itaanzia kwenye sol, kama itaanzia wapi. Kwa hiyo ni masafa ambayo yanapimwa, kisha baada ya hapo unakuja kujua jinsi gani utavyoweza kushifti, lakini ni chombo ambacho hakina vyumba. Kwa hiyo ili upige ni lazima uweke hisia pamoja na elimu ili uweze kukicontrol vizuri.
usipokuwa na hivyo vitu viwili, hisia na elimu, huwezi kukicontrol hiki chombo.
Utakuwa unapiga lakini uelewi nini unachokifanya. Kwa hiyo kuna kupiga alafu kuna kujua nini unachokipiga. Kwa hiyo kama unakuwa hujui, maanake utakuwa unapiga tu kwa kufata hisia zako. Lakini ili uelewe kwamba nao nipo kwenye scale ya D, nipo kwenye G, lazima usome na uweze kung'atanisha string ya hisia yako pamoja na chombo husika.
Nilikuona kwenye mikutano kama miwili hivi, ikiwa pale Diamond Jubilee pamoja na ule ukumbi wa Mwalimu Nyerere na mikutano ya Mheshimiwa Rais, lakini nilikuwa nimekuona ukiwa unatumbuiza mara mbili au mara kadhaa hivi. Hapa kuna nini ndani? Na maana huu mziki ndo mziki ambao unapendwa sana na viongozi wa serikali, ama ni mziki ambao unaweza kupigwa sehemu ya aina yoyote? Yani kuna kitu gani hapa kimejificha?
Ukizungumzia mziki ndio unaopendwa na viongozi au ni mziki wa nini, maana yake swala lililokuwepo ni kwamba mziki kama mziki ni kitu kinachoendana na hisia. Manake kimeshika nafasi katika maisha ya mwanadamu. Manake mwanadamu kama atakuwa kafurahi, atahitaji apate mziki. Yani atahitaji kurelax kwa music. Lakini pia atakapokuwa ana huzuni, pia music itatake place. Maana yake tunachukulia mfano ni kama inavyokuwa, kama inapotokea mfano kama inapotokea kwamba mwanadamu ana furaha.
Manake atataka music inayoendana na mapenzi. Kama ataimba rasti, manake inategemea anaianzia wapi. Kama ataimba ajemi, manake atatokea kwenye soul. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo kila kitu kinakaa katika masafa ya kinotation. Inategemea muziki unaotumia katika mfumo gani, kwa sababu hata wanaosoma Qur'ani nao pia wanatumia masafa ya kinotation. Lazima ujue na hawandi, ujue ajemi, ujue nini, ili mradi Qur'ani yako iweze kuwa na radha katika sound vizuri kwenye vichwa.
Isaundi kwenye vichwa vya watu.
Kwa hiyo inategemea, music ni kitu kilichobeba mjumuiko wa notation, ila sasa inategemea unaitumia hizi sauti za kimasafa katika jambo gani, kwa sababu ni kutengeneza mashairi pamoja na sauti ambayo itakapomfikia hadhira, yule hadhira atafurahika kwa kile alichokiandaa fanani wake. Kwa hiyo manake music ni muunganiko wa hivyo vitu vyote, kwa hiyo ina take place katika kila sehemu. Kwa hiyo pia nikirudi katika swali, kwa nini labda unapendwa na viongozi au vipi, maana yake ni mziki ambao mara nyingi naotumia ni mziki wa relaxing. Kwa hiyo tunaposema kwamba mziki wa relaxing unamruhusu mtu aweze kuongea, kwa sababu ni mziki ambao una sound kistaarabu na kiutulivu. Kwa hiyo vyombo vyangu wa instrument ninazozitumia ni instrument ambazo ni za relaxing, ambazo hata viongozi wanaweza wakakaa chini wakazungumza kipindi ambacho mimi napiga kwa relaxing ustaarabu ya.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba mziki ni dunia nzima.
Yeah, mziki umetake place in the world. Yaani dunia nzima imeshika nafasi music katika nyanja za aina tofauti, mudi tofauti za furaha na za huzuni.
Kwa wale Waislamu tunaona mara kadhaa azana ikiadhiniwa msikitini, tuna radha fulani ambayo tunaipata. Sasa hiyo ina maana adhana nayo ni ipo kwenye upande wa music.
Adhana nimesema music ni kwa mimi nasema ni masafa ya notation. Sawa? Ni masafa ya notation. Maana yake ile ni sauti, lakini mpangilio wa sauti ambao unaokaa kwenye scales. Tafsiri yake tunapokwenda kusoma music, maana yake tunasoma masafa ya kinotation, ambayo masafa yenyewe ni zile do, re, mi, fa, so, la, ti, do.
Latido.
Kwa hiyo maana yake hata kama mtu atakayekwenda kuadhini, maana yake kama ataadhini na hawandi, maana yake atatumia masafa ya kinotation ambayo ni ya A minor, ili na hawandi ya adhana yake ikae vizuri. Kwa hiyo mfano kama unapoizungumzia A minor ni mfano kama ataadhini sasa, maana yake lazima atatembea kwamba Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kwa mfano
Kwa hiyo ni masafa ambayo lazima ayajulie. Mfano kama atakapotembea kwenye rasti, maana yake pia atatumia masafa ya rasti. Maana yake masafa ya rasti ni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayo ni masafa ya rasti. Kwa hiyo inategemea, ina depend. Maana yake kama atatumia ajemi ina depend. Kwa hiyo bado nayo ni masafa ya notation, ili mradi ile adhana yake anapoadhini tuweze kumsikia katika uzuri. Yeah.
ndo kwa maana ya kwamba tunarudi kule kwamba kuna aina mbili tu, Arabic na English.
Na English music, yeah.
Hapo sasa nimeanza kuelewa. Hizi remifasalatido hizi shuleni wakati tunasoma walimu walikuwa hawazikazii sana, lakini tukija kwenye vyuo, ina maana hawa maprofesa wetu tukija kusoma vyuoni, kwa mfano huko ambapo nyinyi mlipokuwa mnasoma, lakini walimu kule maprofesa tunaona wanakazia sana, kwa sababu pale ndio kwenye mziki wenyewe. Lakini tukirudi huku zamani shule ya msingi, sijajua sasa hivi walimu walikuwa wanashindwa kabisa kuzikazia. Hapo kuna kitu gani hapo unavyoelewa wewe? Yani tungepata hizi toka tunachipkia huku tunakuwa toka mwanzo, lakini tumekuja kuvipata wakati tayari tumesha age go tayari. Yani ninaposema age go kwamba tumeshindwa kuandaliwa mazingira wakati tupo wadogo sana, lakini sasa hivi tunavyokuja huku ukubwani tunakuta maprofesa wanaona kama sisi tunashindwa kuelewa, lakini sio kwamba tunashindwa kuelewa, ni kwa sababu tumeshindwa kuandaliwa mazingira huku tulipotoka, na ndo kwa maana sasa hivi tunaona wasanii wengi wanaimba, lakini kile ni kipaji tu, sio kwamba amekaa darasani akasoma kama ambavyo Rajabu hapa amesoma.
Tuelewane hapo. Kuna elimu alafu kuna kipaji. Ni vitu viwili tofauti, lazima ujue. Kipaji ni kile ambacho mtu anaweza akaingia studio, biti ikapigwa, ukaimba kwa hisia zako wewe mwenyewe, si ndivyo? Lakini kama utakuwa una elimu, ina maana utakuwa unaimba kile unachokiimba unakielewa kwamba hapa inabidi hiki kina maana hii. Ndo tunakuja sasa kwenye hizo
Do re mi fa sol fa sol la ti.
do re mi ndo tunakuja huko sasa. Sasa kuna nini hapa ndani ambacho kipo? Kwa nini huku tunashindwa kukomaliwa kwamba hiki kinaweza kikakusaidia baadaye? Mpaka tunaona leo baadhi ya wasanii wanaelewa, wanaimba, wanafika kimataifa, lakini inawezekana pia wasijue wanachokiimba, kwa maana hizo do re mi fa la ti do wakawa hazipo. Una nini hapo cha kuwaambia
Labda nikujuze niseme kitu. Ukizungumzia skuli, maana shule ni sehemu ya kwenda kupokea material, yani kuelimishwa jinsi gani utakavyoweza kukabiliana na mazingira yanayokuzunguka. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ili somo tunaweza tukasema lilikuwepo katika masomo miongoni mwa masomo ya stadi za kazi. Nikileta kumbukumbu ya shuleni, tulikuwa tukisoma stadi za kazi: kufinyanga, kukimbia riadha, kucheza mpira, ambayo ukitizama sasa hivi kidunia mchezo au watu wengi ambao wamedeveloped, wameendelea, sehemu yao kubwa ya maendeleo yao ni sanaa. Sanaa ambalo hili ndo lilikuwa somo la shuleni ambalo tulikuwa tunalo, ambalo ni stadi za kazi, ambalo lilikuwa linaweza kutucontrol katika kufanya mambo mengi. Sasa tunaweza tukasema tu kwamba hili somo la sanaa lipo mashuleni, lakini halitizamwi kama vile linavyotakiwa liwe. Maana yake tunasoma sanaa lakini hazitolewi macho. Tafsiri yake, ili umpate msanii mzuri ni mtoto ambaye unamwandaa, ambaye yeye direct anajijua mimi nakwenda kuwa msanii, lakini sio awe tu kwamba kajikuta tungekewa kwa sababu kakaa labda madrasa, baadaye tu ikatokea kwamba ana masafa ya kisauti, au kakaa tu kanisani akajikuta na masafa akaanza ya kuimba. No, tunahitaji wale watu ambao wanaokuwa wanaandaliwa kisha wanajijua direct, mimi nakwenda kuwa msanii. Maana yake lazima ipatikane academic ambayo itakayomwandaa huyu mtoto. Mfano tukisemea mashuleni kuna mchezo wa riadha, mpira ambazo zipo kwenye stadi za kazi. Leo ukiangalia wakina Cristiano Ronaldo ni watu wakubwa duniani. Lakini ukubwa wao umetokana kwenye nini? Kwenye mpira, ambalo hili ndilo lile lile somo ambalo tuliokuwa nalo mashuleni.
kina Justin Bieber?
Stadi za kina Justin Bieber ni kuimba, maana yake ndio zile doremi. Ili uitwe msanii lazima uzijue doremi fa sol la ti do kwa ajili ya kuweza kutengeneza masafa yako ya music. Ujue nao naimbia katika scale ya G au naimbia kwenye D, anaimbia kwenye sol au naimbia kwenye do au naimbia kwenye nini. Maana yake ili uwe artist mzuri wa music sing, maana yake lazima ujue hivi vitu. Without kujua hivi tutakuita kwamba unaimba lakini kile unachokifanya haukijui. Kwa hiyo tafsiri yake kuna masafa makubwa na upana mkubwa katika swala zima la kimusic. Tena naweza nikasema ni mfano wa masafa ya kihisabati, kwa sababu kuna mahesabu mule ambayo yanayofanyika katika kupata distance za masafa kutoka sehemu moja hadi kwenda nyingine ili kukamilisha noti. Kwa hiyo maana yake kinachopatikana au kuonekana hapo ni kwamba laiti kama likitolewa macho ili somo la stadi za kazi mashuleni, tutakuja kupata washonaji ambao hawa tailoring watakuwa ni wengi, watatushonea nguo ambazo tutapata wazalishaji ambao watakaotutengenezea nguo in country, sio out the country kuleta Tanzania. Sijui umenisoma. Lakini pia kama tutakuwa ili somo la kazi limetolewa macho, manake tutapata pia watu wengi ambao watakaojiajiri, mfano kutengeneza vyungu, udongo mfinyanzi na kuuza, manake watapata income kwa wao wenyewe kujiajiri. Lakini pia kama litatolewa macho ili somo la stadi za kazi, pia tutapata wanariadha ambao wanaoshindana katika Olympic konje. Tunaona wengi wanashindana kwenye riadha na wanaibuka kuwa ni watu vinara ambao wanapata pia pato lao la kuweza kujiendesha kiuchumi. Lakini pia stadi za kazi ndio kama hivyo inaweza katuletea, ndio hao tunaowasemea wasanii wanani na watu aina mbalimbali. Kwa hiyo stadi za kazi ni somo ambalo kama linatolewa macho litatuletea watu ambao wengi wazalishaji kuliko wategemeaji. Na nilisikilizaga baadhi ya mazungumzo ya maprofesa wa university za nje, hususan ya Arabi university za Oman na wapi, viongozi walikuwa wanazungumzia sana kwa kusema kwamba hakuna nchi iliyoendelea kwa kuwa na watu wengi ambao wamesoma normal kawaida. Wamesoma tu wakaajiriwa kukaa katika maofisi. Nchi inaendelea kwa kuwa na wasomi wazalishaji wengi, kwa sababu serikali inatakiwa isimamie nchi ambayo ina wazalishaji, mradi kuweza kuongoza mambo yaweze kwenda sawa. Lakini ikiwa wote tutakwenda kukaa ofisini, je, nani atakayezalisha kwenye nchi? Kwa hiyo ili nchi iendelee lazima ipate watu ambao wazalishaji wengi katika nchi ili nchi ziweze kumove. Maanake hata ukiitizama China, China ina invest sana kwenye kuzalisha. Nchi nyingi zilizoendelea, hata ukiangalia Urusi wapi, wote wanapata majina makubwa kwa ajili ya kuzalisha sana kitu fulani. Kwa hiyo manake ili tuweze kuendelea lazima tuwe na watu ambao wanaweza kuzalisha kuliko watu ambao wanaweza kukaa chini tu. No. Nadhani hapo kidogo utakuwa umenielewa. Manake kama tutakuwa tunasoma vizuri, manake haya masomo tunayosoma ikiwemo stadi za kazi, yani manake masomo tutakayoyasoma yani yatapendeza kama ni masomo ambayo yatakayoendana na marketing na masoko katika nchi husika. Manake kama Tanzania tunaweza tukatizama soko kubwa ni kitu fulani, basi masomo tutakayosoma manake yatatakiwa yarandane na zile marketing zilizokuwepo katika nchi yetu. Sijui umenifahamu katika hilo.
Fahamu sana.
Manake ni hivi.
Awali uliniambia kwamba mbali na kabla haujafika huku kwenye kupiga hizi nota ulikuwa ni msanii wa kuimba. Baadaye kwenye kujiendeleza ndo ukaamua kuingia huku moja kwa moja. Vipi mpaka sasa hivi bado unaimba au mpaka sasa hivi unaandika tu na kuuza nyimbo?
Mimi katika swala la kusema usanii, manake kila mwimbaji ni artisti. Manake mimi ni mwimbaji, lakini uimbaji wangu sana huwa nafanya katika mawedding, harusi. Kwa hiyo kama kuna harusi nakwenda natumbuiza, and then after hapo namaliza. Lakini nao nahitaji ni invest direct kwamba nianze kufanya uandishi ambao nitakaotoa nyimbo zangu ziwepo katika album zangu ambazo nitakazokuwa sasa na invest direct katika masuala mazima ya uimbaji. Kwa hiyo kama ulivyozungumzia kwamba sasa hivi ni bado naendelea kuimba, naendelea. Yani bado naendelea kuimba. Ila nilipenda kutumia instru kwa sababu wanasema ili uwe mwimbaji ni vizuri kwa unajua chombo, ili mradi ujue kutengeneza vizuri usanii wako. Kwa hiyo mimi nimependa kwanza kuingia kusoma ili mradi niweke uzito katika kazi nitakayokuwa naifanya. Kwa sababu mimi napenda sana music ambayo yenye kuishi kuliko music ambayo nitakayokuwa ninaufanya kisha baadaye nikaja nikapotea. Kwa hiyo ili niweze kuwa artisted mzuri ni lazima nisome. Manake katika kwenye usomi manake nitakuwa nina masafa tofauti. Kwa hiyo mtu hawezi kunikariri. Kwa hiyo nitakuwa ninajua kama ninaamua sasa hivi nao niimbe kwa system labda za Nahawandi, kwa hiyo watasikia watu Nahawandi. Nikitaka niimbe aje mimi watu watajua, wataona sasa huyu mtu kaimba lakini nyimbo ni tofauti na ile ya mwanzo. Kwa sababu sasa hivi
Na hilo ndo soko la kimataifa.
kwa sababu wewe hutakiwi kuzoeleka. Yaani artist yoyote sio kwamba unaimba kisha watu ukianza tu wanajua huyo ni mtu fulani, manake wanayazoea yale masafa. Lakini kama unapokuwa unabadilika, leo ukawa kwenye bayati, rasti, G au D O C O, manake sol what, manake unakuwa unabadilika. Kwa hiyo watu hawawezi wakakuzoea. Kwa hiyo kuna masafa mengi duniani ya uimbaji.
Na kwa elimu ambayo wewe unayo ya mziki, hapa Bongo tunaona kuna wasanii wengi sana wa kuimba, wanaimba Bongo Flava, wengine wanaimba hip hop. Wewe ni msanii gani ambaye anakuvutia sana, ambaye akiimba unajua da, yani huyu amefanya kitu?
Ukizungumzia ni msanii gani ambaye ananivutia kwa kuimba, yani tu labda nikupe si kitu kimoja. Kipindi tunasoma tulizuiliwa sana kusikiliza miziki ya Kitanzania. Tulikatazwa kidogo kusikiliza. Kwa hiyo maanake simu yangu kuikuta na music ya Kitanzania ni naweza tukasema ni yani ningekewa.
Ngekewa. Na ni kwa nini waliwazuia nyinyi kufatisha au kusikiliza music ya Watanzania?
Hili linatokea hivi kwa sababu wanatutaka tusome. Sasa ukichunguza asilimia ya Watanzania wengi tunafanya mziki ngekewa. Yaani kwamba mimi tu nikiwa in street kwamba naimba imba tunaimba imba, next time unajikuta wanakuja watu, bwana mboni unaweza? Sio najua, yani mboni unaweza kuimba?
Nawekeza mimi.
Kwa Kwa hiyo nikishaambiwa vile naona kumbe naweza nikaimba. Kwa hiyo nakwenda studio najaribu kuandika nyimbo. Ile nyimbo ikihit maana ndo nimetoka. Lakini sio kwamba nakuwa direct najijua kwamba nitakwenda kuhit. No. Kwa hiyo hatimaye kwamba mara nyingi nakuwa sasa kuendelea ni ngumu, kwa sababu lazima niwasikilize wasomi wametengeneza masafa gani ili niige. Kwa sababu mimi sio msomi, kwa hiyo siwezi kuzalisha. Lakini direct tulitakiwa tuwe na wasanii wasomi ili mradi tuzalishe music ya Tanzania kama wenzetu Niger. Niger wameungana ma DJ, ma producing, wakazalisha miziki yao. Kwa hiyo sasa hivi unakuta miziki ya Niger ina take place in the world. Watu wanasikiliza kama zile Bugaa wapi wapi, watu wengi wanasikiliza. Kwa hiyo mpaka unakuta sasa sisi ili tufanye hatuwezi, lazima tuwasikilize wa Niger wamefanya nini. Kwa hiyo ndio unakuta na sisi tunapiga mapiano, lakini sio zetu.
Na copy na kupaste. Tuna copy na kupaste.
Tuna copy na kupaste kwa sababu hatuna uwezo wa kuzalisha.
Na hatuna uwezo wa kuzalisha ni kwa sababu tumekosa wasomi.
Ya, hatuna maprofesa na university nyingi ambazo zinaweza kutufundisha masafa ya notation na kujua mziki ni nini na unahitaji nini. Ila ili tuendelee ni lazima tusome. Ili tuzalishe mziki wetu ni lazima tujue masafa ya music. Maanake tusipojua tutakuwa sasa hatuna uwezo wa kuendeleza. Idea zitazoeleka. Sasa zikizoeleka na bado watu wanatuhitaji kutuona, kwa hiyo itatubidi tupate nguvu, tutumie nguvu nyingi kumsikiliza Justin Bieber kafanya nini, labda fulani kafanya nini ili tuandike. Kwa hiyo maana yake naweza nikasema wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri, lakini tunasema ni lack of education. Tatizo ndio lipo hapo, ni dogo sana. Manake kama tungekuwa tuna naniliu, manake mastaa wetu wangelikuwa ni vioo kwetu. Manake wanafanya mziki ambao sisi tunasema kweli huu ni mziki ambao sasa hii ni Tanzania inafanya mziki fulani. Lakini hata wewe kiongozi ambaye unaenioji, manake ukichunguza unakuta music yetu nyingi zinaambatana na music ya country fulani, country fulani, manake ndio ipo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tafsiri yake wasanii na wasikiliza zikiplayiwa play music zile nasikiliza, lakini nikisema sasa nianze kukutajia ni nani na nani na nani, hii inabakia nayo mwenyewe. Hii inabakia nayo mwenyewe.
Aya, sawa, tumeona vitu ambavyo unavyovifanya kwenye jicho la kawaida. Mtu kama anaangalia na kukusikiliza vitu unavyovifanya kwa maproducer wa movie, lakini kama kuna kitu wamekikosa sana ni kwenye saundi. Lakini pia tukija kuangalia hiki kitu ambacho wewe unakitumia, kungekuwa kuna uwezekano mkubwa sana maproducer wa movie ama sinema wangekufata na wakajaribu kukaa chini na wewe ukawatengenezea saundi fulani. Hilo linawezekana ama haliwezekani?
Katika swala la kutengeneza saundi linawezekana, kwa sababu unapozungumzia saundi na movie ni kitu ambacho kinaambatana. Movie ipo na modi gani? Labda ya huzuni, si ndio? Manake kama utaizungumzia huzuni, una uwezo ukapiga masafa ya Hijazi, ambayo Hijazi ambayo inatokea sana katika soul. Manake unaweza ukapiga masafa ya Hijazi, Hijazi ikaambatana na huzuni. Au unaweza ukapiga masafa ya Nahawandi pia ikaambatana na huzuni. Kwa hiyo inategemea, inawezekana kwa sababu inapokuwa ni music, ni nyimbo ya aina fulani, basi unaweza ukatengeneza kodi ambayo inayoambatana na ile hisia husika. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo linawezekana. Yeah.
Ulisema unaimba kwenye mashughuli, mtu kama atakuwa anakuhitaji anakupatapataje kwenye namba zako ama ndo kwenye social network yako ile ambayo uliitambulisha mara ya kwanza?
Kwa wale ambao wanaonifuatilia, wanaonijua, wale wananipata katika mawasiliano.
Kwa mfano ama kwa namba za,
Kwa mawasiliano ni namba 0715 75 90 36. Hiyo ni namba ya Tigo. Lakini pia kwa namba za Airtel ni 0692 09 03 21.
labda una kitu cha kuwaambia wale mashabiki zako ama una kitu cha kuwahusia Watanzania juu ya mziki na elimu, una nini cha kuwaambia?
Kwa upande wangu mimi, syllabus ya akili yangu mimi inasema kila kitu kinahitaji elimu. Kila kitu kimewekwa kwenye mfumo wa elimu. Maana yake Hata dini zenyewe ili uzijue sharti uwe na elimu nazo. Hata dereva ili upate udereva mzuri sharti uende ukasomee vyuo vya udereva. Hata mpira ambao tunaona ni kitu tu ambacho tunaweza tukacheza tukano, kwa wenzetu kuna academic za football, watoto wanazalishwa, wanafundishwa mpira ni nini.
Watoto.
Kwa hiyo hadi wakikua wanakuwa ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo manake hata ushonaji nini, kila kitu ni elimu. Kwa hiyo hata music nao ni elimu. Kwa hiyo kwa mimi kauli yangu ninayosema ni kwamba tunapotaka kufanya performance ni mzuri katika jambo lolote, hatuna budi kukisomea hicho kitu ili tukijue in deep kwamba kinahitaji nini. Kwa hiyo kama tutasoma tutajua hiki kitu kinahitaji nini. Manake hata masala ya kibiashara yanahitaji marketing. Lazima usomee masala ya accountant, masala ya marketing, ndio utajua ni sehemu gani ukaweke biashara yako, au biashara inahitaji nini, kuna profit and loss, kuna faida na hasara, zote hizo utazijua na kujua vipi utakabiliana nazo, kufanya researching za sehemu ili mradi uweze kuinvest jambo unalolitaka. Pia unapata conclusion baada ya hii researching niliyoifanya kwamba biashara hii inaweza nikaifanya sehemu fulani. Hizi zote ni elimu. Kwa hiyo elimu ina take place katika kila jambo. Jambo lolote unalotaka kulifanya, ili uweze kulifanya vizuri ni lazima ulisomee. Kwa hiyo elimu ndiyo kila kitu. Ninachoshauri mimi katika kila nyanja inahitajika watu wasomee jambo husika ili waweze kulifanya kiufanisi zaidi.
Ili kipaji kiende juu zaidi, ili kipaji kiende kimataifa, lazima uwe na elimu.
Ni kweli pasi na elimu huwezi, kwa sababu wale wenyewe wenye silabasi zao wanapokutaka, unaposema kwamba nimesomea kitu fulani, manake kama tunaposemea kwamba mimi nimesoma hisabati, ili niweze kuizungumzia hisabati lazima nimtajie mtu swala linaloitwa magazi juto. Kwa hiyo akisikiliza kwamba namzungumzia magazi juto, mama bano ga gawanya juu jumlisha, navyomkokotolea vile, kwa hiyo yeye indipka direct anakuwa tayari kashajua huyu ni msomi wa hisabati, anaijua hisabati. Kwa hiyo ili international nayo pia ikujue wewe musical kwamba wewe ni artisti, lazima ujue masafa ya kinotation. Kwa hiyo akikujua kwamba unaizungumzia sasa hivi ni soul, labda napiga mziki wangu kwenye soul, au leo napiga kwenye do, au napiga katika re, au napiga, maana yake ukitaja haya masafa hivi wanakuwa wanajua huyu ni msomi, na kweli wakasikia yale masafa yako ya nota yanazunguka mule. Mfano kama utakuwa umesomea labda instu, ile instu labda ina syllabus yake. Mfano kama violin kwa international, manake ukasema nao napiga chorus from the Julius Makabaisa, manake mtu anakuwa anajua hii ni nyimbo fulani. Suzuki Twinkle Twinkle Little Star, mtu anakuwa anajua hiki ni kitabu namba fulani. Kwa hiyo manake tunakuwa tunawasiliana ki lugha za kimusic. Kwa hiyo international akikusikia unapiga chorus from the Julius Makabaisa, manake gavote au unapiga nini, manake yule anakuwa tayari msomi, kashajua iko ni kitu fulani na kinapatikana kwenye kitabu fulani. Kwa hiyo kashajua huyu mtu ni msomi wa hiki anachokifanya. Kwa hiyo international inakuwa tayari ipo tayari kusikiliza kile unachokifanya, kwa sababu anajua wewe ni msomi wa kitu husika.
Nashukuru kwa time yako kaka.
Nashukuru na wewe pia.
Haya, asante sana. Uwe na siku njema.
Pamoja nawe pia, asante.
Tumemsikia mheshimiwa kiongozi kwamba kipaji bila ya elimu sawasawa na hakuna kitu, na kama unahitaji kwenda kimataifa kwa namna moja ama nyingine, inabidi urudi darasani. Kwa hapa Tanzania, hapa hapa Tanzania, mimi ninavyoitazama hii nchi yetu, watu wengi tuna vipaji, lakini kwenye elimu ndo kwenye utata. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kurudi darasani kwa maelezo ya kiongozi hapa, ili twende kimataifa, tusiende kubahatisha kama ambavyo tunabahatisha, inabidi turudi darasani. Shukrani sana.